Hoffenheim wako vizuri kwa kweli, kwa sababu unaona wanaanza playing out from the back, unaiona, unaona linkage ya midfield na striker unaiona, na kwa sababu attacking variation, nimesema hizi timu mifumo inafanana, lakini attacking variation ya hawa Hoffenheim unaiona. Hata goli la kwanza ambalo limekataliwa kwenye dakika ya 8 ilikuwa ni pasi, mtu ameshuti aka ameinterfere tu ile opponent kwa sababu kwenye offside, kwa sababu ameingilia mchezo. Lakini goli la pili lililofungwa na huyu Gnabry, unaona namna alivyopata nafasi, alivyoweza kutumia. Hata goli la tatu unaona wanaitwa fighting spirit, mtu anatoka nje ya 18 anaingia, beki anamsindikiza, inapigwa V, mtu anascore. Kwa hiyo wako vizuri Hoffenheim kwenye
Ni kweli Hoffenheim ticha, labda kwa haraka haraka tujaribu kuangalia kabla tujakwenda mapumziko kidogo, tukiangalia goli ambalo linafungwa, goli lilipitia pembeni, mwisho kama goli la pili mtu anaingia anafunga, lakini pia goli la kwanza nalo lilikuwa cheki goli lilivyofungwa, unashangaa beki kabisa anamsindikiza mtu. Umeona kwa jinsi gani unapata kuona dakika 45 za kipindi cha kwanza mabeki wa timu ya Hamburg walikuwa hawako makini. Inasababishwa na nini mpaka wanashindwa kuwa makini kuzuia mpaka wanakwenda mapumziko sasa wanakuwa wakiongozwa ama wakitanguliwa kwa magoli mawili?